I say when I was praying there, I saw the skull.
Alipokuwa akiomba pale aliona
Fugu. Yeah. Fuvu.
fuvu.
Bwana, ungesaidia mwenye Kiswahili aongee. Hallelujah. Then I rebuked that skull.
Amen. Na akakemea hiyo fuvu,
I rebuked that skull.
alikemea hiyo fuvu na kila kwa haraka ikapotea.
And then it disappeared. Then I was saying, what's the problem? Is there anybody who's going to die here?
Akauliza shida iko wapi? Kuna mtu atafariki hapa?
Is there anybody who's going to die here?
Kuna mtu atakufa hapa?
When I rebuked the skull,
Alipokemea hiyo fuvu
you see, it just went out.
ikapotea nje.
If it were not prayers, if it were not prayers there, how could I see the skull?
Kama si maombi, kama si maombi pale, angeonaje ile fuvu?
You, if you cannot pray, how can you see the problem with your house?
Wewe kama huwezi omba, utaonaje shida ya nyumba yako?
How do you know the secret, what's happening in your family?
Utaonaje siri ya chenye kinafanyika katika familia yako kama uombi?
If you don't pray, demons will come back.
Mapepo yatarudi kama uombi.
If you don't pray, Satan and witchcraft will take over to come and attack you once more.
Shetani na uchawi itachukua usukani kukusumbua tena,
When it come attacks you,
na ikikuja kukusumbua, kukushambulia, kama si nabii akunabii, inahitaji nabii akutabirie,
he needs a prophet who prophets you. I say he needs a prophet to prophet you. Because the prophet will see what's taking place.
kwa sababu nabii ataona chenye kinatendeka, atasema ni nini inasababisha na ni nani mwenye hizo vitu.
He will say what is the cause of this thing and who is the owner of those things. Whenever things comes, there is somebody that send it.
Kila kitu inavyokuja kuna mwenye ametuma.
Without sending, that person does not release.
Bila kutuma yule mwenye ametuma,
I say without sending, that person does not yet release.
bila kutuma ule mtu hajatuma.
You see that? But when it is disturbing people,
Lakini kama inasumbua watu,
there is somebody who's already released.
kuna mtu anatumwa kuachilia,
So that people may live a life of suffering.
ndio watu waishe maisha ya kusumbuka.
Do you get the point?
Unapata hiyo?
Prayer is the key.
Maombi ni ufunguo.
Pigia Yesu makofi bwana.
Clap to Jesus.
Pray, pigia Yesu makofi tena.
Clap to Jesus again.
I went to Nairobi.
Alienda Nairobi
Hallelujah.
Amen.
Because of the barua ambayo tuliandikisha hii pale.
because of the letter they registered there.
I went to the lady.
Alienda kwa ule mama.
Oh, you are the one who was talking with me. Say, yes, I am the one.
Oh, ni ule wewe ndio ulikuwa unaongea na mimi? Akasema ndio ni mimi.
Give me time.
Nipe muda.
He looked and searched and searched and searched.
Akatafuta, akatafuta, akatafuta.
He got the file.
Akapata ile file.
Amen.
Amen.
He brought to me. He said, you are number one.
Akamletea. Akasema wewe ni namba moja.
You have been number one.
Umekuwa namba moja.
And what is the cause of the letter to come?
Shida ni nini? Kwa nini hiyo shida hiyo barua imekuja?
I come to understand that the day I was asking people here to give me transport for going Nairobi.
Akatambua alikuwa akiitisha watu wamsaidie pesa ya nauli, lakini watu hawakutoa.
But people did not give it. And instead of giving, people run away.
Badala ya kutoa watu walitoroka.
Leave alone the 10,000 you gave.
Wachana na hiyo 10,000 mlitoa.
It was not even 10,000, it was 9,680.
Haikukuwa 10,000, ilikuwa 9,980.
That's the money you donated.
Hiyo ndio pesa mlitoa.
But after that, you ran away. And some remain.
Baada ya hiyo mkatoroka na wengine wakabaki.
So that is the cause.
Hiyo ndio chanzo
Delaying. Delaying things.
kuchelewesha vitu.
When you need this, money is not there, support us not found.
Ukitaka hii hakuna pesa ya
And there they are waiting.
na huko wanangoja.
That delay has caused that.
Hiyo kuchelewesha inafanya hiyo.
So the lady told me
Huyo mama akamwambia
that I am going to deal with it. I'm going to see the boss.
nitashughulikia. Ataona mkubwa, ataona yeye ndio atatoa jawabu la mwisho.
There is a final say. Let me go for him when I find he's free.
Wacha nimuendee atakapokuwa ako huru na nimuongeleshe, kwa sababu ishafungwa nje na we ni mtu wa kwanza, hajapokea barua.
And then I'm going to talk to him. Because already I've been shut out. And now you are number one. You have not received the letter. I'm going to talk to him.
Naenda kumuongelesha afanye kazi, nipe hii kazi.
Give me this work. Give me this work. Now let me ask you.
Wacha awaulize, mtu anaweza fanya kazi bila kukula?
Can somebody do the work without eating? So you need also transport.
Unahitaji Nauli, anahitaji nauli.
He needs a transport. So how am I going to get transport?
Atapataje hiyo nauli?
Transport is from you people.
Nauli inatoka kwenyu watu, nauli inatoka kwenyu.
Lunch is from you people. And the moment I can speak that, when it is now people run away.
Na akiongea hiyo ndio watu watatoroka, hamtaonekana tena.
You'll not be seen anymore. You see, that's the problem of this place.
Unaona, hiyo ndio shida ya mahali hapa.
I went to preach the other Sunday in Mosoriot.
Alienda kule Mosoriot kuhubiri.
Reaching the place, when I was preaching, I'm not feeling the freedom.
Kufika kule, alipokuwa akihubiri hakusikia hiyo uhuru, akashangaa nini inafanyika.
See, what's happening here? Kumbe one person has located other people very nonsense words.
Kumbe mtu mmoja amewekelea watu vitu ya upuzi, ameharibu kanisa.
He has polluted the church. Oh, one person.
Mtu mmoja ameharibu kila mtu.
He has polluted everyone. You see that?
Unaona hiyo?
Kumbe in the church, there is a person who can pollute everyone.
Kwa kanisa kuna mtu anaweza haribu kila mtu.
In fact, he told me, I'm going away.
Akamwambia hata naenda, naenda,
Yes, I'm going away. There is very serious going makubwa, makubwa. I'm running away.
with big eyes, naenda, naenda.
I'm going away. If you go away, do you think the work of the Lord will die?
Ukienda, kwani neno la Mungu litasimama?
It is you will die.
Wewe ndio utakufa.
If God has not commanded you to go,
Kama Mungu hajakuamuru uende, na uende na ile majivuno, mahangaiko, kuchanganyikiwa, utakufa.
and you go by the frustration, with the frustration, kuchanganyikiwa, you'll die. Why?
Kwa nini?
Because where you are going, you are going to kill many hearts.
Kwa sababu penye unaenda, unaenda kuua mioyo mingi.
Do you know what the Bible says?
Unajua Biblia inasema nini?
The person who spoils my work,
Mtu anayeharibu kazi yangu.
that's God speaking in the Bible.
Mungu anaongea kwa Biblia, Wakorintho wa kwanza.
In 1 Corinthians chapter 3 there you can read. It says, if anybody will spoil my church,
Kama mtu ataharibu kanisa langu, nitamuua.
I will kill him. And killing of God is not a problem.
Na kuua kwa Mungu si shida, atamuua kwa sababu anaharibu watu wake.
I'll kill him because he spoils my people. He has become like a stumbling block.
Amekuwa kama
You see, stumbling block is easy.
kizuizi.
Hello? You know, tell him, young man, the man of God is somewhere.
Akamwambia kijana, mtumishi wa Mungu ako mahali, na hapa unaharibu kanisa,
And here you are polluting a church. I silence you in Jesus' name.
na kunyamazisha katika jina la Yesu.
Wait him until he comes.
Ungoje mpaka afike.
If you know to God, go. Tell him now I'm going.
Ukitaka kuenda mwambie sasa naenda.
Let him set you off.
Wacha akupee uhuru wa kuenda,
Is when and pray together with you.
na aombe pamoja nawe,
And you're going for a work of God, not sit down.
na uende kwa kazi ya Mungu, usikae chini.
If you sit down, you'll pollute many people.
Ukikaa chini utaharibu watu wengi, na ukienda kuhubiri utafunika uchi wake.
But when you are going to preach, you will cover his nakedness. How many pastors have been covered their nakedness?
Ni mapasta wangapi wamefunikwa uchi wao?
No one needs to cover the nakedness.
Hakuna mwenye anataka kufunika uchi wa wachungaji.
They want to expose it out. The people who love to expose the pastor's house, he dies.
Wanaufungua nje. Wenye wanafungua uchi wa mchungaji wanakufa na hawatafika mahali.
And will never go anywhere. You will live a bankrupt life.
Utaishi maisha ya ufukara.
Let me alert your church.
Wacha waambie kanisa,
Anybody who exposes you,
mwenye anakufunua nje, kila penye amejificha, ataisha maisha ya ufukara, maisha ya kilio.
wherever is hidden, you will live a life of bankruptcy, a life of crying in the family. The children and herself and the husband will die.
Watoto wake, mume wake watakufa, wataenda tuputupu.
They'll go home empty-handed. Why?
Kwa nini?
The Noah has been exposed.
Kwa sababu
Noah has been exposed. Noah,
Nuhu amefunuliwa na kijana yake anaitwa Ham.
with his own son. He's called Ham. Hallelujah.
Amen.
Ham exposed the nakedness of his father.
Ham alifungua uchi wa baba yake.
What did he do?
Alifanya nini?
He said, Ham, you Ham, my son,
Alisema Ham,